Asema kwa mfano mtu ameswali kwa kutayammam, amesahau kuwa kuna maji mahali fulani, ameambiwa tayari lakini amesahau, akaswali akamaliza mpaka ule wakati wa ile swala ukatoka, ndio akakumbuka kwa kweli kulikuwa ninaambiwa kuna maji nkasa. Haina shida yote, atakwenda atatawadha kisha ataswali, hana dhambi katika hilo, sababu ni ansahau. Mfano wake ni kama mfano mtu ameswali bila ya udhu. Wajua tayammum haihesabiki chochote ikiwa kuna maji. Kwa mfano sasa hivi maji yamejaa, wewe ukatayammum ukaswali, wahesabika wewe uswali bila tahara. So maji yako tayammum itahesabika wakati maji hakuna. Falam tajidu ma'an fatayammam. Kwa hukumu ya tayammum haipatikani mpaka kukosekane maji. Sasa ikiwa mtu amesahau maji ni sawa sawa na alisahau tahara. Kwa hiyo kwa mfano baada ya kuswali na tayammum, wakati wa swala umepita, ushatoka, akumbuka kumbe mimi nilikuwa na kigeleni cha maji mahali fulani nimeweka ninasahau. Twasema huyu hapati dhambi kwa kuwa alisahau, lakini itamwajibikia yeye kurudi kutawadha, sababu ameswali bila udhu wakati maji yako, hana hukumu ya falam tajidu ma'an, sababu maji yalikuwepo. Kwa hiyo ataswali ule wakati atakapokumbuka. Mfahamu, inshallah alfajiri unswali ukumbuka saa 4, saa 4 unkumbuka mchana, kumbe kulikuwa na maji wa mimi nimesahau. Hakuna shida, sheria kukuchukulia katika hilo. Nenda kachukua ile maji, tawadha, uswali swala yako urejele tena.